Eh?
Nĩkĩ gĩkĩ?
Ni uchawi.
Ati usau.
Eh.
Usau. Sendwe katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hii ni uchawi hii.
Ekĩrĩtwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, matikana kinya haha itũra rĩrĩ.
Yes.
Nĩtwareka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen to that. Amen. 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 In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Amen.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV, for me and you.
Huyu mtu hafai.
Nilikuwa mbali sana, na kama nimekamatwa, wewe ni inzi, wewe ni inzi, kuja tu haraka haraka usarende juu huko.
Hafai. Anafaa jikune mpaka mwisho.
Unajua already eh? Amekuwa akijikuna na already. Si unasikia kuna uvundo, si ananuka mafi saa hii.
Ona, ona, ona hata vidonda huku kila mahali.
Ama msikii harufu.
Kunanuka ufala.
Unajua ni wewe uliniambia jikunie, sasa sasa atanukisha nyumba mzima mafi na kuna katoto kako hapa tunakahurumia.
Ona, ona vidonda huku juu ya kujikuna. Ona, ona huku.
Atumwe nje.
Amka, amka.
Kiona mwanaume mzima, kiona mwanaume mzima analia ameteseka. Naomba unisaidie,
Atumwe nje.
Amka.
nisaidie tu.
Amka.
Ili
Naomba unisaidie,
Amka.
tuende tujue mengi sana pale.
Amka.
Madam, si ulisema tukusaidie?
Mimi sina lawama, sina lawama, sina lalama na bibi yako na sina lawama na mtoto wako.
Wacha tumpeleke na huku akaage kwa msitu.
Ni wewe.
naomba mnisaidie.
Ako wapi katoto? Pole.
Najua haujui wewe. Lazima muongee ukweli. Na utupeleke kwa OCPD saa hii.
Nitasema kila kitu.
OCPD unajua ni wapi?
Sijui mahali exactly alichange location vile alianza kuona mnamfuatilia. Lakini mimi nimewaambia ukweli, na ukitaka yote nitasema. Nitasema yote. Yote nitasema. Nitasema. Mimi nitasema kila kitu. Yote. Na jina.
Dokta huyu ajikune mpaka watu wote wapate kuona.
Ona mpaka vidonda zimetoka, ona, ona.
Sijui mbona unasimamisha majikuno.
Acha tu asirudishe juu ona nimetoka damu. Naomba.
Acha una shida ya kupiga yangu.
Ona, si niangalie ndio hii.
Nipe pesa zangu.
Nimekwambia ziko kwa danga.
I need my money.
Ziko kwa danga. Mimi siwezi kudanganya saa hii.
Nani alichukua? Ni Danga ama ni wewe?
Ni mimi lakini
Mbona ulichukua pesa zangu?
Mama, mbebe trouser juu ameshajikunia. Mbebe trouser.
nilizisafirisha.
Madam, unakaa hapa na mtu anaibia watu pesa.
Nilizisafirisha zote.
Eh? Eh?
Naomba unisaidie tu. Nisaidie juu mimi nilikuwa natumika tu. Siwezi fanya hivi kwa kutaka. Siwezi fanya hivi kwa kutaka. Siwezi kimbia hata usio, siwezi kimbia. Siwezi fanya hivi.
Money. Nataka pesa zangu.
Siwezi fanya. Mimi nitakupeleka mpaka Mwembe Tayari.
I need money.
Mahali amejenga bungalow yake. Hapo nitakupeleka.
Doctor, mtu kama huyu unafanyianga nini?
Yes. Huyu already amejifanya amejikuna kutoka jana.
Mimi hata sasa ukitaka saa hii, saa hii. Ona vidonda.
Saa hii amejikunia na nuka mafi.
Eh.
Mama, kumbuka kumbebea trouser. Sasa nakwambia hivi. Si umesikia amelipua siri?
Yes.
Si tumejua yenye hatukuwa tunajua.
Yes.
Sasa tunajua ni nani alimtuma.
Yes.
Tunajua mahali pesa yako iko na tunajua mahali mtoto wako ako. Unaona? Naona nakwambia usimuue, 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 usimuue senior.
Usiniumize. Lakini nimekubali tu.
Ako na hasira na huyu jamaa.
Najua uko na hasira. Najua uko na hasira.
Nimekubali kusema ukweli, nimekubali.
Si hata mimi hao ndio walitekeleza mauaji ya mama yangu. Hata mimi niko na hasira, lakini sitamuua, lakini atafichua ukweli yote.
Mimi niko tayari.
Wacha tujue hii kisanga yao yote wanakuanga wangapi, kenye wanafanyanga ni watu wangapi wamefanyia, kwa sababu ukionekana wamefanyia hivi, si wewe wa kwanza, wamefanyia watu wengi hivyo.
Niko tayari hata ukiuliza nini kukwambia. Unaona vile nimekaa, ona tu. Ona vile nimekuwa, ona tu. Mbona ona vile maisha yangu imekuwa umasikini. Ona tu. Ona. Saa hizi sina lolote, hata hiyo nyumba nimepewa. Nimepewa na ndugu yangu, usiniumize, naomba tu.
Mimi nataka pesa zangu.
Najua mimi nimeteseka.
Nataka champe.
Mimi tangu nianze kujikuna mambo imeenda vibaya, hata nikipiga simu Chambe tulikuwa tumemweka Lamu.
Champe mmemficha wapi?
Tumemweka Lamu, akasafirishwa. Akaletwa Voi, mahali kuna huyu first born yake. Na niko ready kumpeleka.
Ita champe.
Muitishe venye ulimpeleka.
Unajua sasa nilinyang'anywa nguvu.
Wewe wacha kushinda ukitubeba uji.
Nakwambia ukweli, mimi nakwambia ukweli.
Apige simu.
Piga simu akuje huku.
Sasa hiyo hawezi chukua, ameni blacklist, ona. Hata ile alama alikuwa ameweka wametoa. Juu tulikuwa tuna communicate na alama. Ona.
Jamani, mbona kusema nini?
Ah, nakwambia ukweli tu.
Kusema nini? Mbona unatuchezea akili wewe?
Ukweli, ukweli. Mimi sikuchezei, nakwambia ukweli.
Mbona huyu jamaa anatuchezea akili?
Nakwambia ukweli, nakwambia ukweli.
Usimuumize sana, usimuumize sana ile, usimuumize ile yenye ati anaweza enda mahali kwa polisi kuwa ni
Nakwambia ukweli.
Acha anguke.
tofauti. Mimi nataka alipue tu ukweli. Mimi sitaki umuumize, mimi nataka tu alipue ukweli. Atalipua ukweli.
Sasa kulipua ukweli ni kuniambia hawezi, sijui hawezi chukua simu.
Nimenyang'anywa nguvu.
Ametuambia kila kitu, ametuambia mahali kila kitu iko.
Nimenyang'anywa.
Kani kumnyorosha ya mshipi iko sawa, lakini usimupige ya mangumi.
Ah, nimenyang'anywa, angalia, nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Siwezi kudanganya. Sasa hivi ukiwa umenikamata, siwezi kudanganya. Nakwambia ukweli. Ona, ona alama na zilikuwanga hapa hakuna.
Senior, tumekujia ujumbe hapa na ujumbe tumepata.
Siwezi mwacha.
Sasa wewe unataka nimfanyie nini huyu sasa? Amejikuna already, ashajikunia hata kuna sasa kuna nuka mafi.
Naomba mnisaidie tu, nimewaambia ukweli.
Si hata saa hii tuko nje na bado unasikia kuna nuka uvundo.
Ona aibu yenye nimeenda, nimewaambia ukweli. Ukweli yote. Hata mtu akikuwa honest tu, bado utamtesa. Akiwa honest utamtesa. Na mimi nimekwambia ukweli.
Unajua dokta, hawa watu ni kujifanya wanajifanya.
Sijaficha kitu. Sijifanya. Hata ukitaka tuende saa hii mkubwa. Saa hii ukitaka tuende saa hii, hata ukitaka buku, tuende saa hii utaona. Saa hii ukitaka saa hii. Saa hii mimi sisemi kesho, juu sifichi chochote. Nitakupeleka nyumba kwa nyumba. Juu nakumbuka vizuri kwa akili yangu.
Huku mko wangapi?
Wapi? Huku tuko 36.
Wamekuja kukusaidia.
Walitoroka. Walitoroka wote. Hata hao wa SPD wote walitoroka.
Huyu jamaa unaona kama atatusaidia huyu ama unaona tu?
Ah, nimesema hata saa hii ukitaka.
Huyu hatumwachilii. Ameshalipua ukweli, lakini kuna kitu anaficha kidogo, ndio nataka kung'amua ni nini.
Niambie ni nani? Sifichi. Niambie, niseme yote, sifichi. Siwezi ficha.
Hiyo kanisa mlikuwa mnaenda iko wapi?
Hiyo iko Nairobi. Haya.
Hiyo ndio haja yangu.
Hurlingham.
Senior Dave.
Hurlingham Road.
Senior Dave. Hiyo ndio haja yangu.
Hurlingham Road.
Umesikia?
Nitakupeleka, imewekwa msalaba kubwa na kichwa ya nyoka, utaona.
Salale. Sasa tushajua.
Mimi siwezi ficha. Saa hii niko mdhaifu. Kwanza wameninyang'anya nguvu,
Tushajua.
Na hiyo chachi anasema wewe ushaienda.
wamenitesa. Huyu alikataa, nimekuwa nikimsendusa aende, alikataa.
Huyu alikuwa tu anatandazwa. Huyu ajui. Naona nilikwambia huyu nikamhurumia.
Ah, nisaidie tu. Nisaidie.
So anaitwa Danga.
Anaitwa Danga. Danga Kitundu.
Senior Dave. Sasa unajua tuko na kazi ngumu sana. Umesikia amesema wako watu 36. Si umesikia? Umesikia kuna kanisa iko Hurlingham.
Yes.
Umesikia mahali Champia amefichwa Kilifi.
Voi.
Haya, umesikia mahali mtoto wako mahali yako.
Alihamishwa ako Voi. Voi.
Umeona? Tuko na kazi ngumu Senior Dave. Tuko, lakini usikuwe na tashwishi. Kama vile tumempata, tutaenda hivyo tu tukiwapata pole pole. Ni kuondoa kaka kitu wako ni kama hizi mauchawi zinajaribu kukuja.
Hiyo ni
Hazikuwezi. In the name of Jesus Christ, Senior Dave is protected. Amen.
Nitolee.
sasa niulize.
Nitolee hiyo nipumue vizuri daktari. Tolee nipumue. Tolee.
Nimtolee.
Tolee.
Senior Dave, unajua wewe ndio utaniambia.
Saidia, saidia. Saidia.
Hata kama ni kumtesa tusimuue, hata kama ni kumtesa tusimuue.
Saidia. Saidia.
Eh?
Gĩkĩ.
Ni uchawi?
Ati usau.
Eh.
Usau. Sendwe katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Saidia. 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 Saidia na nyongwa. Saidia. Saidia daktari. Saidia.
Hii ni uchawi hii.
Ekĩrĩtwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, matikana kinya haha itũra rĩrĩ.
Yes.
Nĩtwareka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen to that. Amen.
Amen.
Amen. Amen. In the mighty name of Jesus Christ.
Kuja umuombe
In the mighty name of Jesus Christ. Amen.
Ithiĩ na gũkũ Na mahinya mamo mahotwo na matũmwo na makũrio thĩinĩ wa rĩtwa
Shindwe.
Shindwe.
rĩa Jesũ.
Shindwe. Zimekujia damu za watoto. Shindwe.
Irokoma na cianangwo nĩ ũhoti wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciuma kũ?
Nasikia wewe kijana?
Nasikia.
Nasikia.
Nisaidie.
Unasikia nini?
Nisaidie. Nasikia mateso. Saidia.
Ngoja.
Saidia. Saidia tu. Mimi zaidi kwa ovyo. Saidia tu. Nilikuwa na roho ya utu hata kama nimekutesa, lakini nilikuwa natumikishwa.
Kuja hapa uambie watu wa mtaa yenu kenye umekuwa ukifanya.
Nitawaambia.
Amka, amka uambie.
Amka uambie.
Amka.
Enda uambie.
Ndio uambie kenye umefanya.
Enda pale umwambie.
Tunataka aseme kila kitu amekuwa akisema fanya.
Enda uwaseme kitu yenye
Sema kila kitu umefanya kwa hizi boma. Sema.
Ona ciruta hĩndĩ ĩngĩ. Ciruta korwo gwakwa cina mwanake cikamũitaga.
Zilikuwa zinamnyonga.
Ona ici gũthiĩ igũtwara.
Sema kila kitu, sema kila kitu yenye umekuwa ukifanya.
Kwa natumika kufanya mambo mabaya yote.
Mambo magani mabaya?
Kama kuchukua watoto, kuwateka, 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 kuwanyonya damu.
Ushaingia kwa huyu?
Hapana, huyu alikuwa anaomba.
Oh, huyu ni muombaji.
Alikuwa anaomba. Alikuwa wanaomba huko sisi karibu.
Ciana igĩrĩ hau thiĩ.
Ama utaingia kwa huyu?
Siwezi. Huko kuna moto. Kuna moto huko.
Ushaijaribu kuenda kufanya maneno huko?
Nilijaribu. Nilijaribu lakini wakakuwa wanaomba.
Anasema alikuwa amejaribu kukuja huko kwako.
Walikuwa wanaomba. Wakiomba.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazareti.
Si uende usalimie Susu.
Katika jina.
Ako na moto. Huyo ako na moto huyo. Huyo ako na moto.
Ako na moto. Hawa wale warembo. Wale wako na moto.
Hao. Hapana.
Thakame ĩyo
Hao wana
Na hawa.
na mahinya macio
hao wazazi wao wanaomba. Wanaomba.
Sawa, twende.
Nisaidie. Nisaidie. Naomba unisaidie, najua nimekutesa sana. Nisaidie.
Hiyo kanisa mnaendanga lazima mtatuambia.
Si nimekwambia iko huko Aligam.
Mimi nataka ateswe viboko kwanza, umpige viboko tano.
Msinipige, msinipige. Nimejaribu kuambia ukweli. Mtu hata akisema ukweli simsaidie tu.
Hata hujaniomba msamaha na unasema umeniambia ukweli.
Nimekuomba, nimekuomba na naendelea. Hata sasa naendelea.
Na unaomba msamaha gani? Na usinipigie magoti, mimi pigia Mungu.
Naomba. Naomba unisaidie.
Nasikia? Pigia Mungu akusamehe, sio mimi. Nakusaidia kwani mimi ni Mungu?
Naomba, unajua Mungu, unajua Mungu hawezi nisamehe kama hujanisamehe.
Eh? Si ulikuwa unaringa sana? Ulikuwa unaringa?
Unajua Mungu hawezi nisamehe.
Si ndio?
Unajua si mimi, ni spirit.
Ulikuwa unaringa?
Ilikuwa spirit. Ilikuwa nisaidie, usinipige.
Si ulikuwa unaringa? Eh? Si
Nimedhoofika sana.
Pole mami, eh?
ulikuwa unaringa sana?
Unajua nilikuwa nimepewa nguvu ya kuharibu, ya uharibifu.
Usiogope.
Unashika nani?
Nisaidie, sikushiki, sikushiki. Sitakushika. Nilikuwa nimetumiwa nguvu ya uharibifu. So hata ningetaka kukufanyia kitu nzuri singeweza. Najua pale tunakontroliwa kama remote. Naomba usaidie wenzangu tujue hata wao wanafanyiwa kama mimi.
Umesema ni watu 36.
Wale wametumwa huku ye.
Wako huku. Unajua nyumba zao?
Hatujuanangi kwa manyumba, tunajuananga na codes. Kuna 01 ambaye ni mimi nilikuwa kiongozi wao.
Doctor, nataka kwanza akule nyasi kidogo hapa.
Yes.
Haki, msinitese kukula nyasi.
Ndio ajue mimi si mtu wa kuchezewa tena, unasikia?
Msinitese kukula. Mimi nimeomba msamaha, nimeomba.
Eh?
Nimeomba hata ukitaka nipige magoti nitapiga.
Wala.
Mimi msinitese kukula nyasi.
Salale. Kuna mashetani bado mpaka hapa.
Na ndiye amezileta.
Wewe. Nakwambia hivi. Mimi nataka tu kujua hiyo kanisa ya ushirikina mahali iko, eh?
Aligam.
Na utupeleke mpaka kwenye
Na utupeleke mahali iko.
Aligam. Inaitwa, kuna street inaitwa Aligam Street.
Hiyo ndio nataka kumaliza. Na hao watu 36 wenye wanataka kusumbua Senior Dave. Na najua tu si Senior Dave pekee, najua bado kuna watu wengine mmeumiza.
wengi.
Mpaka wachungaji. Tunakamatanga mpaka wachungaji.
Asalale. Senior Dave, tuko na kazi ngumu.
Umekamata wachungaji wangapi?
Wengi. Wengi. Kwanza huku Kiganjo huku umalaya tunawarushia umalaya. Akihamia huku kuzu, huku kunaitangwa dhika. Dhika ni kuzika. Ukuja tunakuzika hiyo maspirit tunakurushia. Unaanza kukua mtu wa wanawake tu hata ukiwa mchungaji. Halafu tunakukausha. Hata kazi yako kama uko na biashara inakauka. Ndio sisi tukuanze kukufutia kukuja kwetu. Kuanza kushikwa na tamaa.
Ya mali. Hivyo ndo tunafanyanga.
Ulipatanaje na udanga?
Danga nilikuwa Mombasa. Nilikuwa nimeenda rafiki yangu tulikuwa tunauza asali. Sasa ukiuza asali akaniambia atanionyesha njia moja.
Ule mtoto ni wenu wako kwa tumbo?
Hapana, huyo si wetu. Huyo si wetu huyo.
Kuja madam. Anasema mtoto ni wenu.
Hapana, si wetu. Huyo bwanaka anaomba sana.
We need to know the reality.
Sasa Danga nilikuwa tunauza asali na kijana mwingine anaitwa Pati wa kwetu, ndiye alinipeleka huko akaniambia kuna njia nikitumia asali tutauza, lakini kuna pesa ingine tutapata extra. Mimi nikafikiria ni tips. So kuliko enda huko tukanipeleka baharini saa 2 usiku, akaniambia tutaongelea hapo mpaka saa 6. Alafu sasa huyo kiongozi ndiye atakuja. Sisi tukaanza kuongelea. Lakini watu hawakuwa wanatuona juu baharini watu wanatoka 6 ya jioni.
Usiogope mami.
Sasa jioni,
Wacha alipe ukweli yote, usiogope.
Sasa jioni nitasema kila hata hiyo siku mwambia, siku anamwambia. Sasa jioni ikifika 6 sisi tunaingia, inaitwaje, tunaji divert. Sasa unaweza tuona mtu akipita hapo kama wale walinzi wa baharini, tunakaa mawe, anaona nikiwa mawe ama karatasi. Yeye kwa macho yake ataona ni karatasi. So anaona inasukumwa na maji inarudi tena, inasukumwa inarudi. Kumbe ni mimi tu naogelea. Hata unaweza jifanya samaki. Hata wale mama maids unaonanga huko wanakuanga ni watu walitumikwa, walichukuliwa wakafanywa mermaid. So utaonanga saa ingine inatoka inaota jua, mkienda kuiangalia inakimbia inaingia kwa maji. Ni watu tu, lakini hao sio sisi, ni watu wale wa kitambo sasa ndio walileta wakainvent hiyo ya nusu mtu nusu samaki. Sasa sisi wakati tulienda tukakaa saa 6 ikafika sharp, akakuja. Wakati alikuja akafinya mahali tu hivi na mguu ikafunguka, bahari ikafunguka, mchanga saidi, mchanga saidi. Tukaingia tukaenda underground. Huko kuna kitu inaitangwa underground world yenye hamjui. Kuna dunia ingine imetengenezwa hiyo sasa.
Nisikia? Muona nimekukanyaga papa hapo. Si umeona? Si umeona nimekanyaga matope? Si umeona? Na amesema anatumia mguu mmoja kukanyaga.
Underground world.
Ndio ameanza kunitafuta. Lakini usijali Senior Dave. Wewe lipua sili tutang'ang'ana na wao.
Sasa akikanyanga hivi kuna ile code. Naendelea kusema mimi nimekubali tu kusema.
Sema ukiwa umepiga magoti.
Sasa anafinya. Usinipige juu nasema ukweli. Kama ningekuwa nakataa ndio ungenitesa. Nasema yote. Sasa anakanyanga hivi. Akikanyanga hivi mlango inafunguka. Sasa ikifunguka tunaingia.
Mlango ya bahari.
Inafunguka, inakuanga imetengenezwa, ikifunga mchanga inalala juu, hautajua hapo kuna mlango. Sasa ikifunguka tunaingia underground, underground world. Sasa underground world huko ndio kuna zile siri zote zenye zinaendelea huku. Mimi mnaonanga vitu zinaendelea mnasema ni kawaida. Sasa huko ndio zinatengenezewa. Zikitengenezewa huko zinaletwa huku kwa nchi kavu. Kama manguo hizi mini skirts zinatengenezangu huko chini, alafu sisi tunaziombea maombi ya kiushetani sasa. Sasa wakati imekuja sokoni unapata msichana anaitaka, hata anaweza enda kuiba pesa ya mama yake akanunua hiyo nguo.
Oh, hiyo nguo sasa ya maridadi.
Hiyo ya maridadi hiyo sasa, hiyo miniskirt. Juu sasa hiyo nayo itaambatana na spirit umalaya. Sasa ataanza hivi, hata mtu alikuwa mzuri aanze kujiuza hivyo hivyo, kama alikuwa na bwana afukuzwe. Na si kupenda kwake. So hivyo tukaingia, nikakuwa recruited, nikaambiwa mimi natengenezwa nikuwe nauza asali sana. So wakati niliingia tu nikatengenezwa hivyo. Sasa mambo ya asali ikaisha. Juu unajua napata pesa. Lakini hiyo pesa inapata tu ya raha. Huwezi jenga hata nyumbani, huwezi jenga. Na hata ukijaribu kujenga plot ilaliki. Unaenda kukomboa lodge, lakini plot yako umejenga haiwezi lalika. Na tena ukitoka kwa hiyo wanachukua, hata unaendanga unatafuta kama ni hii unapata imepotea. Kesho unapata ni flat kama hii nyasi.
Na utalipwa pesa ngapi?
Sasa hapo unalipangwa. Kama umeenda tuseme kama ile wakati nilichukua pesa zako sasa. Sijui ilikuwa 2.6. Sasa mimi naenda na napewa kama 400,000. Naona sasa nalipwa kidogo tu, sipewi pesa mingi.
So hiyo pesa nikienda huko nitaipata?
Utaipata. Lakini wametumia tumia, lakini utazipata. Wamezitumia tumia. Na pia
Zitakuwa the original money ama pesa za mashetani?
Zitakuwa original, ni zile zako tu. Lakini sasa inafaa uharakishe kwa sababu wakishajua uko na mipango ya kwenda huko watajaribu kucounterfeit, waweke fake. So wewe ukikuja, So inafaa uende kabla mipango hawajajua.
Za mashetani.
Juu saa hii ikikaakaa sana watajua, alafu wakijua wabadilishe.
So wakikuja wewe wakupee, alafu upate ukifika kwa nyumba ni makaratasi. Sasa upate bado wamebaki nazo, lakini saa hii hawajajua. So hivyo ndio kulikuwa.
Dokta, kazi kwako. Tunataka kujua jinsi ya kupata wenzetu. Na hao wenzetu wanafanya nini huko? Kazi gani wanafanya huko? Nasikia kama wewe unaweza kung'oa hiyo.
Ah, usining'oe. Usining'oe tafadhali. Hao sasa huko kuna kuanga kazi mingi. Hao watu wote. Hao watu wote. Hao watu wote huko sasa kuna kuanga, kuna wale watu wanaitangwa untouchable. Sasa hao untouchable.
Yeah.
Kuna watu Kuna watu wanaitangwa untouchable.
Untouchable.
Sasa hao ni wale watu wamekaa huko sana, wako na cheo. So kama hawataki, tuseme damu ya huyo mtu si nzuri kwa kafara, wanampeleka kama mfanyakazi. Kama ni msichana anapelekwa kama mfanyakazi. Juu unaweza pata msichana ako na bidii lakini damu yake ni mbaya. So huyo anapelekwa kama mfanyakazi, anakuwa slave, anafungwa huko chini. So yeye atakuwa ni kuserve watu wakikuja. Haya, kuna wengine wale unapatanga viongozi. Unapatanga viongozi hawa wanasiasa wanataka wasichana wa kuwatumbuiza. So unapata akikuja huko kuogelea, tunatuma hawa wasichana wanakuja baharini. Sasa wale wasichana wa bahari ndio wanaenda nao kwa lounge, wanawatumbuiza. So lakini unapata tumemfunga, hawezi hepa. Na akiplani tu kuhepa, tunamkamata, tunampeleka, tunampiga penalty, tunamchapa. Tunamchapa ama tunamnyima chakula ama mateso ya kila aina tu, tunamnyonya damu. So hivyo ndio kunakuanga.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior